Kwenye meza yetu pale tuna keki, atatuongoza birthday girl kama ambavyo tumesema, atakata keki, atawalisha wale ambao wameandaliwa, na baada ya hapo ataendelea na utaratibu mwingine. Kama ambavyo tumesema hapo awali kwamba shughuli hii ni kubwa, sio ndogo kama ambavyo tulikuwa tunaifikiria. Kwa hiyo sisi tutamalizana naye pale wakati baada ya kukata keki, alafu shughuli nyingine zitaendelea. Kwa hiyo tunamsubiri birthday girl akimaliza pale, kama ambavyo unashuhudia mti wake ule pale.
Zoezi linaloendelea hivi sasa ni zoezi la picha hapo akiwa tayari Mwembe pembeni.
Na ule ni mti pembeni unaitwa Anora, anaweza katueleza.
Anwari Mwembe pembeni. Hebu utaje kwa lile jina lake la
Naam. Na alikuwa anakuja mheshimiwa hapa, labda tulikuwa
Aha. Tunaelekea pale mheshimiwa, tuna keki kwa ajili
kwenye zoezi la kukata keki.
Okay.
yako na tutaenda kukata keki.
Ngoja nimpongeze makamu kwa
makamu wa rais. Naam.
Makamu kwanza.
kupanda mti. Hongera sana.
Ongezewe kwa mengi
Hongera sana.
kwa birthday, lakini na pia kwa hili kwa hakika umetuonesha njia, imetusaidia sana kabisa.
Si unaona walivyoharibu. Hata nilipokuja kutembelea huku kote kulikuwa maji ya bahari yameanza wakati ule. Na ndio maana uliponiambia nikasema kule tuungane tupande huku.
Muhimu hata sisi kuja kutembelea wakati fulani, kuna watoto walizama wakafa.
Unaona eh?
Ehe,
Haya bwana.
nashukuru kwa kweli, asante sana.
Asante sana. Matunzo sasa ndo kazi nyingine. Sasa sijui tunawaachia nani matunzo.
Matunzo wameshafanya arrangement.
Naam.
Ah, okay.
Haya, akiwa anaelekea katika eneo ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili ya kukata keki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ameambatana na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Masoud Othman, ambaye na yeye pia ameshiriki zoezi la upandaji wa miti. Tayari ameshafika hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ukataji wa keki. Nafikiri hapa Anwar, sogea.
Ninakuomba sasa Sheha usogee karibu
Anwar, sogea.
Naam.
hapa, lakini
Sawa.
George Joshua
Wale watoto tumefahamishwa kwamba wameandaliwa watoto
Ambao wameandaliwa.
Atakata jioni basi.
vile vile na Asha naomba msogee hapa karibu.
wawili kwa ajili ya kukata keki, mmoja kutoka bara, lakini pia mmoja kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku kwa maana ya Serikali ya Mapinduzi ya
Asha Ahmed, Sabrina, George Joshua pamoja na Sheikh Abdalla, naomba msogee karibu ili utaratibu wetu
Keki nzuri.
Zanzibar.
uende vizuri. Naomba
Naam, keki ni nzuri na ukiangalia keki yenyewe na ni keki yenyewe pia ukiangalia
Wale birthday girls and boys.
tumsonge huko.
kwa hiyo tumwachie, naam, tumwachie hapo.
Birthday girls and boys. Aiman nakata na we jioni. Tunguu.
Mheshimiwa Rais, tutahesabu kutoka 1 mpaka 3 na baada ya hapo tutakata keki hiyo ili
Hatujui kuimba, kwani tunaweza tukaimba hapa sawa sawa. Wakati keki inakatwa.
Watu wa miti wako
Sogea tu
kuadhimisha siku yako ya
wapi?
hapa na tuimbe.
kuzaliwa.
Aha.
1, 2, 3. Naomba tupige kofi kwa wingi. Hongera sana Mheshimiwa Rais, karibu sana
Asante.
Mheshimiwa DJ, DJ kidogo, DJ.
Laini hiyo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunao hapa ambao tutaomba Mheshimiwa walishe keki kwa sababu hili jambo lipana kweli kweli. Kwanza tutaanza na Sabrina Sud ambaye bila shaka yuko pembeni yako hapo, na nafikiri anayesubiria subiria hapo, mdomo ukiwa umetafuta tafuta kweli kweli.
Sabrina na we kama mimi eh?
Na wewe unasema Mheshimiwa Rais ujitahidi ili baadaye ufikie kama alipofika yeye.
27.
Bila shaka naona utakuwa hivyo.
Alipofika Sabrina eh?
Na George pengine ujitahidi ufike kama alipofika makamu wa kwanza.
Bismillah. Mungu akupe maisha marefu yenye afya na nguvu.
Ikiwa hao ni vijana wa Green Sun
Aya.
wanalinda jina na wanaendeleza jina. George, karibu na wewe sasa.
Aya, Mungu akupe maisha marefu.
Hongera sana George.
Asante.
Sheha wa Shehia ya Mwanda, naomba usogee karibu na Sheha pale. Karibu sana.
Ngoja nimelifanya tonge kubwa. Hongera bwana Sheikh.
Hongera sana Mheshimiwa.
Miti muilinde hii. Ni msitu mkubwa huu, kwa hiyo muulinde.
Sasa Mheshimiwa Rais, sasa tunamleta mwanafunzi wa kijana wetu maalum. Nadhani huyu namkumbuka mwanafunzi Asha Ahmed Ami, ambaye huyu ulimwambia akifanya vizuri afaulu, napiga naye picha hapa na amefaulu kwa ufaulu wa 1.7.
Ngapi Dar es Salaam?
Naomba tumpigie kofi kwa wingi sana.
1.7, hongera. Shule gani vile? Fedha.
Hongera sana kwa ya fedha.
Hongera sana.
Mheshimiwa Rais, hii keki ni tamu, lakini utamu huu umezingatiwa na wale ambao wameiandaa na kuitengeneza.
Asante sana. Nashukuru sana.
Ni Mwanamke Initiative Foundation ndio ambao wameiandaa na kuitengeneza.
Nani TBC yuko wapi? Mkurugenzi TBC.
Mkurugenzi TBC.
Na wewe inabidi usogee karibu ule keki.
Hii kampeni ni ya kwao, kwa hiyo TBC oye.
Rais kama kusema kampeni hii ni ya kwao TBC, kwa hivyo tunatambua mchango wao.
Asante.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa zoezi hili.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante. Asante. Si hatuli keki yao, hatujui imepikwa wapi.
Mheshimiwa Rais sasa angalau kusalimia wananchi ambao.